Moja kati ya vitu ambavyo vipo katika wishing list yangu ya maisha yangu ni kumiliki smart house. Nikisema smart house simaanishi nyumba safi, ila namaanisha nyumba iliyojaa teknolojia nyingi sana. Nikisema teknolojia haipaswi kuwa nyingi sana kihivyo, ila kuwa na nyumba ambayo ina smart devices, yani smart home. Umeona, nikisema smart home namaanisha vile vifaa vya kiteknolojia ambavyo vitakuwa ndani ya nyumba. Ukiangalia nyumba zetu za sasa hivi ambazo tunazimiliki zina vitu vya kawaida tu, hizi switch za kuwashia, kuwasha feni, rice cooker unawasha mwenyewe. Sasa ukiwa na smart home ama smart house, ni nyumba ambayo una control, teknolojia ndio ina control ile nyumba. Sasa nikisema hivyo, watu wengi sana mnaweza mkalichukulia hili swala kwa upana sana kwamba hivyo vitu haviwezekani Tanzania, lakini vipi nikakwambia kwamba vinawezekana na unaweza ukawa na smart house au smart home device nyumbani kwako sasa hivi, yani kama una uwezo wa kumiliki. Mtu kama Snash, mimi natarajia sasa hivi awe na smart house au smart device, kwa sababu ni mtu ambaye ana teknolojia na anaelezea na anaelewa kuhusu teknolojia, hivyo na imani atakuwa na smart house. Sasa mimi naitwa Mr. Details na hapa nipo leo kukuelezea ni namna gani smart house devices zinafanya kazi na ni namna gani na ni wapi utapata na nini inakusaidia vipi katika maisha yako. Sasa bwana, zipo kampuni nyingi sana ambazo zinamiliki hizi smart house devices. Moja kati ya hizo kampuni ambazo zinamiliki hizi smart house au smart home devices ni Amazon Alexa, Google Home, Apple Home, Apple Home Kit, Smart Thing na All in One System. Sasa hizi zote zinategemea na je, huwezi ukazitumia zote kwa wakati mmoja, kwa sababu ili nyumba iitwe smart house inabidi uchague kati ya hichi kimoja. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana ambao wanavitumia, yani smart home device ambayo wanaitumia ni hii Amazon Alexa. Hivyo ni ecosystem. Nikisema ecosystem ni kwamba ukija ukafungiwa smart home kwenye nyumba yako, utafungiwa vifaa vyote vya Amazon, yani TV itafanya kazi na Amazon system ili kile kifaa kifanye kazi. Sasa ili nikueleze zaidi uweze kuelewa kuhusiana na hii AI system ya Amazon inafanya vipi kazi. Kwanza naomba nikufahamishe kwamba Amazon Alexa, tunamjua Alexa ni Amazon AI ambaye ukiongea ye mwenyewe pia ana respond kwa njia ya sauti. Hivyo basi ni speaker ndogo tu ambayo unaweza ukaibeba na kuihamisha sehemu yoyote, lakini wewe ukiongea yenyewe ina respond, na ni AI pekee ambayo inafanya kazi kwa haraka zaidi kabisa duniani, na ndio maana inatumiwa na watu wengi zaidi. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Amazon Alexa anaweza kufanya ni anaweza kuzima taa, kuwasha friji, kufanya vitu vingi sana nyumbani ambavyo wewe ulitakiwa kuvifanya wakati haupo, na pia anaweza kukutengenezea schedule yako ya kazi na kukupangilia muda wa mazoezi, muda wa hivi. Pia Amazon Alexa ana uwezo wa kusimamia watoto wako kwenye kufanya homeworks, kuhakikisha anaangalia vipindi vinavyostahili kupitia hiyo ecosystem na kusimamia asiangalie vipindi ambavyo havitakiwi ambavyo vipo under ages. Sasa hii Amazon Alexa ni moja tu kati ya hizo smart home, ila Google HomeKit, Apple HomeKit, Samsung nao pia wanayo hii Smart Thing na All in One system pia inaweza kufanya hivi vyote, lakini Amazon Alexa imeonekana ikiweza kufanya hivi vitu kwa ukubwa kabisa. Na moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda sasa hivi ambavyo wame upgrade kwenye Amazon Alexa ni kwamba kuna vitu vimeongezwa mule kwenye Amazon Alexa ambavyo havikuwepo mwanzo. Sasa hivi unaweza ukaset whisper mode kwamba upo na wageni wako alafu unahitaji Amazon Alexa akiongea asiongee kwa sauti, au labda apunguze sauti ya TV, kupunguza temperature ya chumba. Wewe mwenyewe utabidi uviseti hivyo vitu ili mradi Amazon Alexa aweze kufanya hivyo vitu ambavyo vinatakiwa kuvifanya. Sasa tukizungumzia kwenye kupata au ni unavipata vipi, ukiingia kwenye Amazon page una uwezo wa kuagiza hicho kifaa na wao wataalamu ambao wana uwezo wa kukufungia hicho kifaa chako. Hivyo Ukiwasiliana na mimi naweza nikakuelekeza ni wapi unaweza ukaenda na ni wapi unaweza ukapata hivyo vifaa ambavyo vinastahiki. Bwana, mimi naitwa Mr Details na hii ni DD Detailed. Endelea kunifollow na hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yangu ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi kuhusiana na teknolojia. I'm out.